Tumekuwa na mkutano na maafisa wetu kutoka sub-county 5 hapa Embu ili tuweze kuzungumzia mambo ya pombe haramu na bidhaa ambazo hazijapitia ama hazijakaguliwa na KRA pamoja na KEBS. Na tumekubaliana kwamba ni lazima tufanye kazi ile tunaita crackdown ya kuondoa bidhaa haramu katika soko zetu, tuondoe pombe haramu pamoja na dawa ya kulevya. Mnakumbuka mwaka wa 2016 tulianzisha RRI ya kuhamasisha wananchi kuhusu bidhaa haramu ambazo zimechangia kuharibu maisha ya vijana na maisha ya watu wengi kwa Kenya, na tuliweza kuendesha operations ambayo tuliweza kuwanasa watu ambao wanaendesha biashara haramu na pombe haramu. Pia tumejua kwamba wakati uchaguzi unakaribia, vijana wengi sana huwa wanatumiwa vibaya na wanasiasa, na kila wanatumia zaidi ni kutumia pombe haramu, ni kutumia pengine hata dawa ili kuwachafua na kuwafanya wapate ile wanajiita nguvu ya kufanya kazi ambayo ni ya kuharibu maisha. Kwa hivyo tumesema sasa ni lazima tupigane na pombe haramu, tuziondoe kabisa miongoni mwa watu wetu, na tunaomba wananchi washirikiane na sisi wakati tutaanza operesheni hii ili tuondoe pombe haramu miongoni mwa watu wetu, tuondoe bidhaa ambazo hazijazingatia ubora wa bidhaa, na tuhakikishe kwamba watu wetu wanatumia chakula ama bidhaa ambavyo vinakubalika kisheria. Na nimesema kwamba tukiongea ni lazima watu waheshimu sheria kwa nchi hii. Nchi hii tu inaweza kufaulu ikiwa watu wataheshimu sheria. Tunajitengenezea sheria ili iweze kutuongoza. Kwa hivyo tunaomba wananchi wote waweze kutii na kuheshimu sheria. Maafisa wetu watakapozunguka katika sub-county zote nane, I mean sub-county 69 katika Eastern Region, tunatarajia kwamba watashirikiana na kuwapatia support ili tuondoe uhasama ambao unaletwa na pombe hizi haramu, dawa za kulevya. Mwaka uliopita tulishika dawa nyingi hizi za kulevya zaidi ya kilo 1000 ambazo zilikuwa zingetumika kama ingeland kwa market ingeharibu maisha ya vijana. Na ni vijana wengi hasa wale wanaendesha bodaboda. Tumeona ajali nyingi zikifanyika kwa barabara kwa sababu vijana hawa pengine wako under influence ya pombe ama dawa, ndio wanakimbiza bodaboda bila kuzingatia utaratibu ambao umewekwa, na wengi wamepoteza maisha, na hatutaki hata mtu mmoja apoteze maisha katika eneo hili. Ndipo tumekubaliana kazi hiyo itaanza na itaendeshwa kuambatana na sheria. Hakuna watu ambao wata nyanyaswa kwa sababu sisi ni watu tunaheshimu utawala wa sheria. Kwa hivyo tunataka tu wale ambao wanajihusisha na mambo ambayo hayaambatani, na kama kuna wale ambao wanajijua wanaendesha biashara haramu, ni wakati huu sasa wajitokeze, wakuja waseme walikosea. Tunaomba tuonyeshwe njia ili waweze kusaidiwa. Tunaomba wale ambao wanataka kusaidia vijana wasaidie kwa njia ambayo yanaweza kuwasaidia kujimudu kimaisha na kuweza kufanya kazi ambayo inaambatana na mila na desturi za wana Kenya. Kwa hivyo wale ambao wana nia ya kuweza kutaka kuwatumia, wale ambao wanatumia vijana kwa kila hali ni wale ambao pengine hawana umaarufu, ndio wanataka kufuruga mambo, ndio pengine Au apate ile tunaita sympathy vote. Kwa hivyo wasijaribu, na tuko macho, tutakabiliana na wale ambao wana nia ya kufuruga. Wao hawana nafasi mahali popote. Siku hizi tuko na changamoto mingi nyingi, vijana wengi wanatumika kwa njia mbaya, na ni wale wanajihusisha na biashara hizo haramu ndio wanaharibu vijana wetu, na lazima tuweze kuwakinga vijana wetu kutokana na maovu kama hayo. Lakini wale ambao wanafanya biashara halali, wao ndio tutawakinga kutokana na wale ambao wanataka kuharibu. Na KRA pia haitakubali kuchukua ushuru kutoka biashara haramu kwa sababu haturuhusu. Wale ambao wanauza pombe wameruhusiwa kuuza pombe na wazingatii masaa ambayo yamewekwa. Wanajua pia wanakosea na watakabiliwa, na hata sasa wanaendelea kukabiliwa. Wengi wameshikwa, wamepelekwa kotini, kwa sababu hao ni ukaidi tu, wanaweka ukaidi ambao hauruhusiwi. Kuna wale ambao wanafanya biashara halali na wanapoteza kwa njia moja ama nyingine, ikiwa watu tutaruhusu wale ambao hawafuati utaratibu wa sheria na waanzishe biashara haramu, wana pia undermine wale ambao wanafanya biashara haramu, I mean halali. Kwa hivyo ndio tunataka kuprotect pia wale ambao tunaita legitimate businessmen. Lazima wawe protected kutokana na wale ambao wana nia ama mazoea ya kufanya biashara haramu. There is a multi-agency team ambayo itazunguka, watakagua baa zote. Na kitu kimoja pia tumeambiwa ni kwamba hasa hapa tuko na baa nyingi karibu zinashinda shule. Kwa hivyo hizo pia tutajaribu kuangalia, kwa sababu hatutaki kuwa na nchi ambaye inatengeneza watu walevi. Tunataka pia kuangalia hiyo, na tumekuwa na county government, mwakilishi wa governor yuko hapa, na tumesema hiyo ni lazima waangalie hayo mambo, tuende tu review kama kuna mali wamekosea, tuweze kutengeneza iwe sawa, kwa sababu hatutakubali tuwe na nchi ambayo watu ni walevi kuliko wale ambao wanajihusisha na mambo ya elimu. Tunaona wakati huu sasa tunang'ang'ana kuhakikisha kwamba watoto wote wanaenda shule, ile 100% transition. Na nataka niseme nashukuru kwa sababu tumehit hiyo target ya 100% karibu kila county. Upande wa Tharaka Nithi hata wamehit over 100%. Kwa hivyo maafisa wetu wanafanya kazi, na mambo ya pombe tutapigana nayo kabisa, vile tunashughulika mambo ya transition, watoto waende shule, tutang'ang'ana tuhakikishe kwamba ni wale tu ambao wanafanya biashara halali ndio wataendesha hiyo biashara ya pombe.